Niliyopo hapa mbele yenu kwa jina naitwa Felix Ferdinand Kamugisha, ni mwenyekiti wa ngome ya mkoa wa Dar es Salaam vijana ACT Wazalendo. Letu kubwa kwa siku ya leo, tutaka tuongee mambo kadha, lakini mojawapo ni swala linalohusu tume huru. Tarehe 15 Desemba mwaka jana kulikuwa na mkutano wa wadau wa vyama vya siasa Dodoma. Na kwa bahati nzuri sisi wana ACT, kiongozi wetu wa chama ni mwenyekiti wa kituo cha demokrasi nchini. Kwa hiyo alipata moja ya fursa ya kwenda kutuma salamu katika mkutano ule. Kama chama tulikuwa na ajenda nne za kuzungumzia. Na siku ile ya ufumbuzi wa ule mdahalo, haya mazungumzo, alikuwepo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa maana ilikuwa ni fursa ama ni fahari kwa kiongozi wetu wa chama kutoa dondoo ama kutoa dodoso kadha juu ya ajenda zetu nne ambazo wana ACT tulikuwa tumezibeba kwa siku ile. Tunataka tuwajuze wenzetu ama tuelekezane nguvu ya maridhiano, nguvu ya kuzungumza. Ni lazima tubadilike katika mienendo na njia na namna tunavyofikiri. Hatuwezi tukaenda kwa njia ile ile, kwa mitazamo ile ile, kwa watu wa namna ile ile. Hapana. Kwa hiyo sisi wana ACT Wazalendo tumekubali moja ya njia zetu ni njia ya maliziano, njia ya kusemezana, na tunaamini katika hayo. Na ndio maana kiongozi wetu wa chama ndugu Zuberi siku ile alitumia uungwana ule, alitumia utu ule kulifikisha hilo na kuacha mambo binafsi ya chama kuyasema pale mbele ya kadamnasi. Na sisi wana ngome wa Dar es Salaam vijana tukaona ipo haja pia ya kuongea na vijana wenzetu, kuwaambia umuhimu wa tume huru kuelekea katiba mpya. Sisi wana ACT Wazalendo tunahitaji pia katiba mpya. Ieleweke hiyo na itafsirike hivyo. Sisi wana ACT Wazalendo tunahitaji katiba mpya. Lakini tulitazama na tulijadiliana na tulifanya upembuzi yakinifu. Tunaipataje katiba mpya? Tunaendenda vipi? Tunatambua yaliyotokea mwaka 92 tume ya Nyalali. Tunatambua yaliyotokea 2014 kwa rasimu ya Jaji Warioba. CCM linapokuja swala la wao binafsi, CCM linapokuja swala